Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena katika kipindi hiki cha Uzima Tele kinacholetwa kwako nami PASTOR GOODLUCK NYEREMBE wa Manifest. Kama kawaida yetu, tutakuwa na kipindi cha maombi kwa ajili ya matatizo mbalimbali, lakini pia tuna kipindi cha neno la Mungu. Kila siku Bwana anasema na mioyo yetu na tunazidi kufunguliwa kupitia neno lake. Lakini kabla ya kuanza kipindi hiki, hebu tumshukuru Mungu. Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi tena ambacho umetupatia siku ya leo. Nakushukuru Mungu wangu kwa sababu neema yako ni kuu katika maisha yetu. Neema yako ni ya uweza katika maisha yetu, nawe unatukusudia mema ili tutembee katika kusudi lako Mfalme. Tutembee katika neema yako. Na siku ya leo kutana na moyo wa kila mmoja, kutana na moyo wa aliyekata tamaa, kutana na moyo wa aliyevunjika, kutana na moyo wa mtu aliye katika shimo, ukamlete katika neema, akazidi kuona uzima wako, akazidi kuona utukufu wako Baba, akazidi kuona ya kwamba unamjali nawe uko karibu naye zaidi ya hata vile anavyofikiria. Siku ya leo iwe ni siku ya faraja kubwa, siku ya kuona utukufu wako na uzima katika maisha yetu. Tunakushukuru Mfalme wa amani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu zangu, siku ya leo tunaendelea na somo letu. Tunaangalia uhuru mbali na shetani, lakini watumwa wa Kristo. Na katika kuangalia jambo hili, tunaangalia mambo mawili siku ya leo. Na ninaomba tuende kwa makini kwa sababu ni mambo ya msingi sana na yanahitaji umakini na muda wetu ni mfupi. Tutakwenda kuangalia kuhusu sadaka ya ukombozi iliyokwisha kutolewa na tunavyotakiwa kutoa sadaka ya shukrani na wajibu wetu kwa Bwana. Sadaka ya ukombozi imetolewa tayari. Sadaka tunayotakiwa kutoa ni shukrani na wajibu wetu katika nyumba ya Mungu. Katika kitabu cha Isaya 53 mstari wa 4 hadi wa 5, Biblia inasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kumbe tunapotazama Biblia katika mstari huu, katika mistari hii ya Isaya 53, tunaona kwamba adhabu ya amani yetu iliwekwa juu ya Kristo, na kwa kupigwa kwake tumepona. Manake tuna ukombozi mkamilifu ndani ya Yesu Kristo. Hatuhitaji kulipia chochote ili kupata ukombozi. Hatuhitaji kulipia chochote ili kuondolewa dhambi. Hatuhitaji kulipia chochote ili kupata uponyaji. Uponyaji wetu umeshalipiwa. Uhuru wetu umeshalipiwa. Uhuru wetu ni mkamilifu ndani ya Yesu. Katika Agano la Kale ni vizuri kuangalia mambo haya na kutofautisha. Maana katika siku za leo watu wanatoa sadaka ili wapate ukombozi. Wako watu wanatoa sadaka ili wakombolewe. Wako watu wanatoa sadaka ili wafunguliwe, waponywe. Na hawatambui kwamba uponyaji wao ulishalipiwa.
Ni bure, ni wa kwako kuchukua. Katika Agano la Kale, tofauti na Agano Jipya, mambo mengi ya Agano la Kale yanatofautiana sana na Agano Jipya. Katika Agano la Kale kuna dhabihu zilitolewa kwa ajili ya kuondoa dhambi, ili mtu apate kufunguliwa na kusamehewa dhambi zake, ilibidi akatoe mnyama, akachinjwe mnyama. Kwa hiyo walienda kutoa sadaka ili watu wapate ukombozi kadha wa kadha. Watu walitoa sadaka, walitoa matoleo ili watu wapate majibu yao kadha wa kadha. Walitengeneza madhabahu, wakatoa sadaka ili wapate majibu yao. Kwa hiyo katika Agano la Kale tunaona kwamba watu walikuwa wanatoa sadaka mbalimbali ili kupata majawabu ya Mungu, ili kupata ukombozi, ili kusamehewa makosa yao. Hesabu 3 mstari wa 50 hadi 51. Akatoa hizo fedha kwa wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli, shekeli 1365 kwa shekeli ya mahali patakatifu. Kisha hizo fedha za ukombozi Musa akampa Haruni na wanawe kwa neno la Bwana kama Bwana alivyomwagiza. Tunaona katika Biblia kulikuwa na fedha za ukombozi. Hata wana wa Israeli wakati wanatoka Misri walichinja mwanakondoo, walitoa sadaka na wakachukua damu wakaweka katika mimo ya milango. Ilikuwa ni damu kwa ajili ya ukombozi, ni sadaka iliyotolewa ya mwana kondoo kwa ajili ya ukombozi. Kila walipotenda dhambi walikwenda kutoa wanyama ili kusudi wakapate kusamehewa. Lakini katika Agano Jipya sadaka ya ukombozi imekwisha kutolewa. Sadaka ya amani yetu imekwisha kutolewa kama tulivyosoma hapo juu. Sadaka ya ondoleo la dhambi imekwisha kutolewa. Tulisoma kwamba katika kitabu cha Isaya 53 mstari wa 4 hadi wa 5, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Katika Agano Jipya hatuna kitu chochote cha kutoa ili tupate ukombozi. Kila kitu kimekwisha kutolewa na Kristo. Yesu ametoa sadaka ya ukombozi. Yesu ametoa dhabihu yote tuliyotakiwa kutoa ili tupate uponyaji. Uponyaji wako sasa ni bure ndani ya Kristo. Upo kwako wewe upate kuchukua. Uhuru wako sasa upo. Ukombozi wako upo. Wewe ni mwana wa Mungu kwa sababu Yesu amelipa gharama yote. Sisi tu huru kabisa. Sisi sio watumwa tena. Tu wenye haki. Tuna uponyaji bure kutoka kwa Yesu. Uponyaji wako huhitaji kuugharimikia. Uko hapo ukiamini upokee uponyaji huu. Usitoe sadaka ili ukombolewe. Ni kukufuru juu ya kutoa sadaka ili upate ukombozi. Maana ni kama kusema kwamba ile sadaka aliyoitoa Kristo haitoshi. Wewe unataka kuongeza? Je, wewe utaongezea ukombozi wako? Je, wewe utaongezea uponyaji wako? Uponyaji wako upo bure, uko tele tele katika Kristo, na ni kwa kupigwa kwake umepona. Biblia imesema tumepona kwa sababu yeye alichukua ile adhabu tuliyotakiwa kulipa sisi. Sasa nataka niangalie jambo la pili katika hili. Je, tunatoaje sadaka? Tunatoaje sadaka? Tunatoa sadaka kwa namna gani ndani ya Agano Jipya tofauti na Agano la Kale?
Maana kuna utoaji wa Agano Jipya na utoaji wa Agano la Kale. Maana Agano la Kale Kristo alikuwa hajafa msalabani kulipia deni ya dhambi, kulipia ukombozi mkuu wa roho zetu, kulipia ukombozi mkuu wa amani yetu. Katika Agano Jipya tunatoa sadaka kwa maana mbili. Moja ni shukrani, shukrani zetu, mioyo ya shukrani ya kile ambacho Bwana amekifanya kwa ajili ya maisha yetu. Naweza kumtolea Mungu kwa kumshukuru kwa maana ya ukombozi, kwa kupata ule ukombozi, kwa kunikomboa mimi, kwa kuniokoa mimi, kwa kuniweka huru mimi, kwa kunisamehe makosa yangu na kunifanya mwana. Mimi kama mwana ninamtolea Mungu sadaka kama shukrani yangu kwa Mungu kwa kunikomboa, kwa kuniweka huru. Mimi ni mwana na tena ni huru. Na pia naweza kumtolea Bwana kwa mambo makubwa anayonitendea, iwe ni kwa uponyaji wake anaonipa, iwe ni kwa amani yake anaonipa. Mimi kama mwana ninatoa shukurani siku zote, sadaka ya shukurani. Ninamshukuru Mungu kwa matendo makuu anayoyafanya, kwa matendo makuu aliyoyafanya. Kwa hiyo ni shukurani kwa Mungu. Sadaka ya Agano Jipya moja ni kwamba ni shukurani, haiwezi ikawa tena ni kama kitu cha kununua. Hakuna sadaka ya ukombozi ndani ya Agano Jipya. Jambo la pili, katika Agano Jipya tunatoa sadaka kama watu tunaowajibika katika nyumba ya Mungu. Kumbuka Biblia inasema sisi tulikuwa watumwa wa dhambi, watumwa wa shetani, watumwa wa magonjwa, lakini ndani ya Kristo Yesu akatukomboa, akatutoa katika utumwa wa shetani, akatutoa katika utumwa wa ibilisi, akatutoa katika utumwa wa magonjwa, akatutoa katika utumwa wa dunia. Sasa sisi ni wana na tena tuko huru. Lakini tunapokuwa huru mbali na shetani na dhambi, tunafanyika watumwa wa Kristo, watumwa wa hiari. Yaani tunakuwa watumwa wa Kristo kwa hiari. Tunakubali kumtumikia Bwana kwa hiari ya mioyo yetu. Biblia inasema Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 22, kwa maana yeye aliyeitwa katika Bwana hali ya utumwa ni huru wa Bwana. Vivyo hivyo yeye naye aliyeitwa hali ya uhuru ni mtumwa wa Kristo. Kwa maana nyingine ni kusema kwamba pamoja na kwamba tumekuwa huru, huru mbali na magonjwa, huru mbali na maonevu ya adui, huru mbali na utumwa wa shetani, sisi kwa hiari yetu tumekuwa watumwa wa Kristo. Kwa maana nyingine ni kwamba maisha yetu sasa ni kwa ajili ya Bwana Yesu. Maisha yetu ni kwa ajili ya huyu aliyetupenda sana. Maisha yetu tutayatoa kwa ajili ya huyu aliyetupenda sana. Kwa hiyo maisha yetu ni kwa ajili yake. Tunamkabidhi yeye maisha yetu. Tunajitoa kwa hiari yetu kuwa watumwa wa Kristo. Kwa hiyo tunapomtolea Mungu sadaka, tunamtolea kama watumishi, kama watu tuliokubali kumtumikia Bwana aliyetupenda sana. Tunamtolea kama watu tulio tayari kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya Bwana, kama vile Yesu Kristo na yeye kama mwana katika nyumba ya Baba aliamua kuyatoa maisha yake yote, aliamua kuyatoa maisha yake yote kwa ajili ya Baba yake. Maisha yake aliyatoa kama sadaka. Maisha yetu nayo tunatakiwa kuyatoa kama sadaka, iwe ni kwa muda tunaotoa kwa ajili ya Mungu, iwe ni kwa fedha tunaoitoa kwa ajili ya Mungu, tuitoe kama watu ambao ni watumwa. Kwa hiari yetu tunakuwa watumwa wa Kristo. Tunamfanyia Mungu ibada, tunamtolea Mungu maisha yetu kama watumwa wa hiari, kama watumwa ambao tumekubali maisha yetu yote yawe ya Bwana. Kwa hiyo nataka nirudie nikisema, hakuna sadaka utakayoitoa ati ikukomboe.
Hakuna sadaka utakayoitoa ikupe uhuru. Hakuna sadaka utakayoitoa ili ukufanye mwana. Sadaka imekwisha kutolewa, nayo inatosha kabisa ya kukufanya kuwa mwana, ya kukufanya upone, ya kukufanya utembee katika uhuru wa Kristo. Wewe huna hatia tena katika Kristo, hutakiwi kutembea na hatia, maana sadaka imetolewa, dhabihu imetolewa ya Kristo. Hutakiwi kutembea katika utumwa, sadaka imekwisha kutolewa. Sadaka ambayo unatakiwa utoe sasa, wewe kama mtu uliye huru ndani ya Yesu, ni shukurani kwa Mungu, ni kumshukuru Mungu kwa uzima anayokupa, ni kumshukuru Mungu kwa neema anayokupa. Lakini pia ukiamua kujitoa, ukiamua sasa kujitoa kama mtumwa wa hiari, umtumikie Bwana, umtolee Bwana kama mtumwa wake wa hiari, ukubali kumtumikia, ukubali injili ipate kusonga mbele, ukubali maisha yako yatolewe kwa ajili ya Yesu Kristo. Usiishi kwa ajili yako mwenyewe, usiwe na uhuru wako mwenyewe sasa. Uhuru wako sasa umempa Kristo, umekuwa mali ya Yesu Kristo, maisha yako yamekuwa ya Kristo. Uhuru wako sasa si wako tena, lakini umesema, Baba, maisha yangu haya niliyo nayo ninakutumikia wewe, ninajitoa kwa ajili yako, maana wewe umenikomboa, umeniweka huru, mimi sasa ni mali yako. Nataka nimalize kipindi hiki cha leo kwa maombi. Na maombi haya, moja, nataka tuombe kwa kumshukuru Mungu ya kwamba yale aliyoyatenda ni makubwa sana katika maisha yetu. Kuitwa wana wa Mungu, kuwa huru, kuwa huru mbali na dhambi, kuwa huru mbali na utumwa wa ibilisi, kuwa huru mbali na makucha ya shetani. Naomba tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uhuru. Ninakushukuru ya kwamba tumekuwa wana kwa kuliamini jina lako takatifu la Yesu. Umetufanya kuwa wanao, umetufanya kuwa huru. Hatuna hatia mbele zako, lakini kwa damu yako tumekuwa huru, tumekombolewa. Umetoa sadaka ya ukombozi, umetoa sadaka ya kutukomboa. Hatuna hatia tena, hatuko chini ya makucha ya adui, hatuko tena chini ya shetani, hatudaiwi tena. Sisi ni wana na sisi ni huru katika wewe. Tunakushukuru Baba yetu kwa uhuru tulio nao, kwa uhuru tulio nao. Mwangalie mama huyu, baba huyu, mwangalie binti huyu Baba, ukampe kuona uhuru alionao katika wewe, maana hadaiwi tena, hadaiwi tena. Hata makosa aliyoyafanya ya nyuma, Baba, leo unamsamehe, unamwachilia, hadaiwi tena. Ni kuamini tu, aamini. Baba, asante sana, maana hatudaiwi tena, katika jina la Yesu Kristo. Ndugu yangu unayenisikiliza, ikiwa ndani ya moyo wako kwa namna moja au nyingine umekuwa mbali na Mungu, umekuwa mbali, unasikia moyoni mwako kuna hatia, hatia ya dhambi, hatia ya mambo mabaya, nataka nikwambie hivi, Baba anakutangazia uhuru, uhuru wote. Si kwamba utafanya chochote ili upate, lakini yeye alifanya kila kitu msalabani ili upate. Nami ninakuombea upokee uhuru, upokee kusamehewa kwako sasa siku ya leo. Siku ya leo utembee kama mwana wa Mungu aliyesamehewa, aliyeachiliwa makosa, aliyefutiwa deni ya dhambi. Tembea katika uhuru, uhuru ulio katika Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hata kama ndani ya moyo kuna hukumu, kuna migandamizo, kuna kila namna ya uharibifu, leo na kutangazia uhuru. Unaposikia sauti hii, sikia sauti ya uhuru, sikia sauti tangazo ya kwamba wewe ni huru. Huru, Bwana amekusamehe, wewe ni mwana wa Mungu. Damu ya Yesu imemwagika kwa ajili yako. Pokea msamaha wa Bwana, pokea msamaha wa Mungu. Tembea katika uhuru, Tembea katika uzima, tembea katika ushindi, tembea katika nguvu. Wako watu wamekuwa wakiniandikia ya kwamba mchungaji, wakati mwingine mimi hasira bado zinanisumbua sana, uchungu unanisumbua sana. Mimi nataka nikwambie, utakapoendelea kusikiliza haya tunayoendelea kuyaongea, masomo haya ya uzima na neema ya Kristo, utazidi kufunguliwa, utazidi kuona uhuru ulio nao katika Kristo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nataka niombe kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Kama tulivyoangalia, Biblia inasema yeye alibeba adhabu ya amani yetu. Kwa maana nyingine ni kusema tunayo amani tele katika yeye. Magonjwa, uharibifu wote ule wa adui, kila namna ya ngome, kila namna ya maonevu, Yesu alilipia pale msalabani. Damu yake ilipomwagika ilileta ukombozi, ukombozi wetu wote. Hakuna alichokisaza. Ndio maana nikasema hakuna unachoweza kulipia. Wewe utalipia nini kwa ajili ya ukombozi wako? Deni yako ilikuwa kubwa mno, ilikuwa ni kubwa, ilimgharimu Kristo kifo chake, ilimgharimu Yesu mauti yake. Deni yako ilikuwa ni kubwa, deni yangu ilikuwa ni kubwa mno, gharama yake ilikuwa ni kubwa sana, ni gharama ya uhai. Nayo hiyo gharama Kristo ameitoa pale msalabani. Amelipa yote, amelipa yote. Ni wakati wa kushangilia ya kwamba deni yangu yote ya dhambi, deni yangu yote ya magonjwa, deni yangu yote ya maonevu imelipwa pale msalabani. Haleluya! Nataka nikutangazie sasa kufunguliwa kwako, maana wewe ni huru. Ugonjwa huo hauna nafasi ndani yako, kwa sababu Yesu amelipa deni ya dhambi. Maumivu ulio nayo yoyote yale, ikiwa unaumwa miguu, maumivu ya tumbo, maumivu ya kichwa, maumivu ya kila namna, nasema yatoweke kwa jina la Yesu, maana Yesu amechukua masikitiko yako katika jina la Yesu Kristo. Ama unaumwa kansa, kama unaumwa kila namna, aina yoyote ile ya maradhi, ninatamka kufunguliwa kwako, maana Yesu amelipa deni yote ya hayo maradhi, amelipa kila kitu. Tumefunguliwa kutoka mautini, sasa tumeingizwa katika uzima ulio katika Mungu. Siku ya leo pokea uzima wako, pokea kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest. Tunapatikana Mwenge Mataa, na kwa namba zangu ni 0713 78 76 74. Kwa maswali, kwa ushauri, kwa kuleta ushuhuda wako na hata kutaka kumshukuru Mungu, tafadhali niandikie. Mungu ni mwema. Mungu akubariki sana. Unaposikiliza maombi haya, Bwana ataendelea kukupa uzima wake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.